Unaiona Afrika ikifikia hii demokrasia ya Marekani ambayo dunia imeshuhudia leo?
Hata Amerika walitumia muda mrefu, sababu uhuru tangu 1776 wakafanya civil war, kupigana wenyewe kwa wenyewe, zile state zikatengana, civil war ikaendelea sana, state za north na zile za south, huku ambao kuna Georgia, Atlanta, huku kote huko.
Mm.
Lakini baada ya kupigana muda mrefu na watu kufa, walikuja sasa wakakubaliana, wakakaa chini, wakasema no more war, vita ambayo unpopular, visiokuwa na maana, kuuana hamna shida, tukae chini tufanye, tuungane. Wakasema united we stand. Kwa hiyo wakasema tuungane, wakawa United States of America, ikawa great nation, ikawa rich, ikawa most prosperous and the most strongest country in the world. Na ndio maana uchaguzi wa Amerika unafuatwa na kila mtu duniani.
Mm.
Ni uchaguzi ambao single decision, one single decision ya rais wa Amerika ina affect entire world.
Mm.
One single decision. Akisema tu leo kwa mfano, kwa kutumia PEPFAR ambayo ndio inatoa dawa za ARV wenye HIV wanatumia, ambazo dawa ni bure.
Mm.
Akasema leo tu kutumia USAID na PEPFAR tumesimamisha, sasa hivi tunaanza kuuza.
Yeah. Mm.
Tutakimbizana hapa.
Na tutazika.
Tutakimbizana hapa.
Yeah.
Kwa sababu this is most expensive na haziuzi popote, imetolewa bure kwa watu kutoka Marekani walipa kodi.
Yeah. Mm.
Sasa bwana Trump anaona hata hawa illegal immigrant asema you come here to America, you come to eat our dogs, you come to eat our pets, because you illegal immigrant unaongeza crime on America, unakuja kula pesa za walipa kodi ambao ni white American, white supremacy.
Mm.
Unajua yule yupo kwa niaba ya America this time, yuko kwa niaba ya America, ma foreign policy, hayuko kwa niaba ya mtu yoyote yule for this time.
Mm.
Kwa kila kitu anasema America. Ndio maana unaona hata rafiki yake mkubwa Elon Musk wanakuwa karibu kila mara ya kila siku alikuwa anatoa dola milioni 1 kumsupport Trump.
Yeah. Mm.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.